Mungu ni mwema, mdoli wetu ameweza kunasa uchungu as anataka kumleta kiumbe hapa duniani. Sasa mimi nikasema hili jambo hebu niwasukumie mashabiki, wao wanaweza kutupatia names ambazo ziko smart. Yaani kama ni mtoto wa kiume au wa kike unatamani azaliwe yupi na unampatia jina gani? Either wa kiume aitwe nani, wa kike aitwe jina gani? Kwa mimi binafsi nimependekeza, lakini na wewe pia una mchango wako katika kupendekeza. Akiwa kiume aitwe Gift, lakini akiwa wa kike aitwe Angel. Lakini possibility zangu mtoto atakayekuja ni mtoto wa kiume. Kazi kwako kuniambia unatamani mdoli ajifungue mtoto wa aina gani, na umefurahi kwa namna gani kuona kisoda au kichupa amekuja kumsaidia mdoli akiwa na rembua, jinsi ambavyo mara moja mdoli amini Kizibo ameshindwa kutimiza adhma ambayo alikuwa anataka kuifanya. Na nikasema hata kwenye analysis iliyopita kwamba hapa lazima kisoda au kichupa atakuja kumsaidia. Make sure na subscribe na like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa sahusika. Now let's go. Sasa tukianza na concept ya kwanza, licha ya kuwa mdoli ana uchungu na inapaswa mimi kukimbizwa hospitali, mashaka yakawa ni mengi zaidi pale ambapo kuna baadhi ya picha fulani ziliweza kusambaa katika ukurasa wa Facebook zikimuonyesha mdoli akiwa katika hali hiyo hapo ambayo unaiona. Sasa watu wakawa wanajiuliza mdoli kimemkuta nini? Na kama ni uchungu yawezekana ni sawa, na kama ingekuwa ni kitu kibaya basi kichupa au kisoda uwepo wake pale ungeweza kuashiri kwamba amini kuashiria kwamba kuna kitu ambacho sio kizuri. I think mtoto anakuja, yes, baby boy or baby girl is coming. Ila mashaka yangu ni kwamba Baba Karobo ameanza kumkana kichupa au kisoda kwa sababu ya zile actions ambazo akonazo. In fact hajawahi kumuona katika hizi situations, right? Kwa hiyo ameanza kama kumpinga, na hata kama mdoli akijifungua siku yoyote atakapokuja kupata nafasi ya kukutana na kichupa au kisoda kwa maana ya Baba Karobo, lazima ataanza kumfokea na kumkataa. So solution ni mdoli kuweza kumwambia ukweli Baba Karobo kwamba huyu binti ndivyo alivyo, hajakosea kuwa hivi, alificha ili usiweze kuwa amini kupata kutahamaki baadhi ya matukio ambayo angekuwa anayafanya humu ndani. So yawezekana Baba Karobo akaja kumuelewa hapo mbele, lakini katika namna ambayo ni ya ugumu sana, kwa sababu anahisi labda ndio wale wale kina Kizibo wachawi. Kwa hiyo anaweza kamuita pasta, yani anaweza kawa na imani kwamba hapana, huyu inawezekana sio kisoda, anaweza kawa ni mchawi, akamwita pasta aje kufanya maombi, lakini mwisho wa siku kumbe huyu Kizibo amini kichupa au kisoda ndiye yeye kabisa. So sijajua nyie kwa upande wenu mnatakaje, maybe labda Baba Karobo aingiwe na malumbano kati ya kisoda au kichupa pamoja na yeye, ama amsikilize mdoli wayaweke sawa ili kila kitu kikae smart. I don't know wewe mchango wako upoje. Lakini katika upande mwingine nikawa nafikiria, sijajua ni peke yangu ama na nyie pia. Mdoli alipokuwa na Kizibo pale kwa roundabout, tuseme junction sijui hivyo, pamoja na Rembua, ilionekana kama vile vimbora ambavyo alitaka amtwange mdoli vilikuwa ni kama havina nguvu. Ina maana kwamba vilisababishwa na kichupa au kisoda au ni nguvu za Mungu ambazo waliombewa zimebaki kwenye mwili wa mdoli? Hebu mniambie hapo, nyinyi mlihisi nini? Tuje kwenye concept ya pili, namna ambavyo tumeshuhudia unyama ambao Fasheni anamfanyia Nasra. Ungekuwa wewe ungebaki hapo nyumbani ama ungeondoka? Imagine umepigwa, umekimbia, umeenda kwa rafiki yako, lakini ni kama kuna uongo umezungumzwa hapa. Ngoja kwanza. Huyu Nasra ameenda kwa Remi akasema mimi mume wangu amenipiga usiku mzima, nimekimbilia huku. Sasa sijajua Fasheni anasema usiku lala wapi, na mle ndani imeonekana kuna mwanamke ambaye ametoka kipindi amekuja. Sasa ni nani ni mkweli hapa kati ya Fashion pamoja na Nasra? Hawa bana kiufupi wanatuchanganya. Mimi nafikiri negotiations ambazo zinaweza zikaleta maana kwa sasa, wapeane talaka tu ili kila mmoja aishie. Lakini nishasema kwamba Nasra zile dalili za mwanzo alionekana kama ni mjamzito, I mean, ni mjamzito na hakuweza kumwambia Fasheni mapema kwa sababu anajua ningemwambia kingetokea kitu kingine. Na this time inaonekana Fasheni anahitaji kumpiga sana Nasra kwa kile kitendo cha kuondoka usiku na kuto kujulikana alilala wapi. Kama ni kweli na aliondoka usiku, mimi na wewe tujiulize, alala wapi huyu mwanamke? Anyway, katika mapigano ya hapa ndani yawezekana Nasra akaropoka kwamba Fasheni my baby, mimi nina ujauzito wako, na Fasheni akapunguza hasira ama munkal na kumpenda mke wake katika hali ambayo maybe labda anaweza akaingiwa na moyo wa huruma, lakini imefika kitendo mpaka mchipuka anampatia nguo za mke wake ambazo alizawadiwa kwenye harusi. Jamani, hii inaita sense kwenye ubongo. Yaani imagine kwamba kuna ndoa kama hizi zipo mtaani kwetu, wanapitia mambo kama haya na yanaonekana hivi na bado anashindwa kujifunza. Jamani, ningekuwa mimi sasa ndio mwanaume kama Fasheni, halafu simtaki Nasra, ningempa talaka aondoke. Ni kipi ambacho kinamfanya Fasheni abaki kwa huyu mwanamke? Ni namna ambavyo Nasra amekuwa ni mtu mwenye akili, mwenye uwezo wa kutafakari mambo yake, kuyahendo na kusababisha kila kitu kikawa sawa kwenye hii familia. Even hata sometimes wakitokea kuna mkwaruzano, Nasra amekuwa ni mtu wa kujishusha sana ili kuweza kuachilia vitu vingine viweze kupita. Sio kama mnapata hizo dots ama segments. By the way, wewe maoni yako kwenye comments hapo yanasemaje kuhusu matukio kama haya? Sasa haya maybe Remi amefukuzwa, namna ambavyo na ataondoka na mabegi hapa, maybe kwa kutoroka akasema ngoja niende kwa Remi, atampokea kwa namna ambavyo amefukuzwa hapa nyumbani, itakuwa ni ngumu sana. Yani matatizo yatakuwa ni juu ya matatizo. Ushauri wangu ni Nasra kuchukua begi kama anaweza, aende kwa wazazi, kama hana wazazi atafute sehemu ya kwenda kuishi, aondoke. Na bahati mbaya sijui Lufa yuko wapi, haeleweki, yupo kwenye michongo gani, haijulikani. Tukija upande wa Jay pamoja na Samira, I see kuna mapenzi ambayo yananoga kama haya. Imagine unayempenda anaamua kuchukua kile chakula ambacho anakula yeye nyumbani anakuletea. Hapo unashindwa kumpatia nini? Nafikiri kile kitu ambacho Jay amekizungumza kwamba anapaswa kuoana mapema ni rahisi. Unajua ipo hivi, unaweza kuwa unasuasua kuoa, unasema nitaoa kesho, maisha ni magumu, sijajipata bado, labda sina fedha. Lakini mwanamke utakayemuoa huenda ndiye lango la maisha yako mazuri, wewe na mke wako na uzao wako utakao kuja. Kwa hiyo ifike wakati sasa, kama kweli Jay anaamua kuoa, aoe tu, maisha yaendelee. Sasa sijajua mzee mwenye nyumba unajua Roy ni mwanamke ambaye haaminiki na haaminiwi na huyu mume wake. Kwa hiyo itafika wakati labda baba mwenye nyumba akawa na kizuizi kwa mfanyakazi na kumtaka maybe, lakini ni ngumu kwa sababu alionyesha kuomba heshima zaidi kuliko vitu vingine ambavyo vinatokea, au sabana. Yes, so nafikiri wanaendana na sijajua jopo la mashabiki mnasemaje, waoane au but nika think about namna ambavyo Kichupa au Kisoda amekuwa na hasira. Yani sijajua kama asipotuliza akili yake ni kitu gani ambacho kinaweza kikamkuta Kizibo. Na nyie mnashauri nini? Kizibo ni amini adhabu gani ambayo anapaswa kupewa? As kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kibox Media niliweza ku-announce mapema. Watu wakatamka baadhi ya adhabu pale, mara sio ageuzwe kuwa kuku, mara awe nyau, mara awe kinyonga, sijui awe mbuzi wa mchinje Pasaka. Jamani mambo yakawa mengi. Sasa sijajua wewe unatamani adhabu ya Kizibo iwe nini, kwa sababu Kichupa au Kisoda ana hasira na huyu mwanamke yani ye. Na kuna utaratibu fulani ambao nilizungumza awali kwamba kama hasira zikamchukua juu Kichupa au Kisoda, anaweza akanyimwa uwezo wa kulinda familia na vitu vingine, alafu baadaye huyu Kizibo akaja kuidhuru tena ile familia ya Baba Karobo. Na kwa kile ambacho kinaendelea kwa sasa, namna ambavyo Kizibo anadundia pua inafurahisha sana na inapendeza, kwa sababu matamanio ya watu ni sasa Baba Karobo pamoja na mke wake Mdoli wakae kwa amani pasipo kusahau Joan. Lakini upande wa Joan ni kama kuna kitu kinakuja mbele yake, huenda kikawa ni kibaya kulingana na imani walizonazo. Anyway, next episodes inaweza kazungumza na mengi ambayo mtayaona. I hope mlio wengi mnamisi uwepo wa Karobo, right?
Robo is back, amesharudi kutoka South Africa. Of course wamesha perform mitihani ya likizo fupi kwa ajili ya Pasaka na anakuja. Kwa hiyo next episode mnaweza mkamwona akiwa anaigiza. Hebu niambie namna ambavyo umefurahi kuona tunakwenda kumpokea mtoto baby girl, kama ni baby boy. Nishakwambia unipatie majina ambayo wewe kwako ni possible akiitwa hivyo utaenjoy. Huenda moja kati ya jina ambayo utapendekeza ikachukuliwa, alafu ikawa kumbukumbu kwenye maisha yako kwamba kwenye series fulani katika uchambuzi wa Timothy niweza kupropose jina na likatumika kama jinsi ambavyo imekuwa au sabana au kama jinsi ambavyo itakuwa. Mimi nakushauri haya yote ambayo yanatokea, jaribu kujifunza kwenye maisha. Usiwe na imani na mtu ambaye huenda ana uwezo kukuharibia maisha yako. Sijajua mtazamo wa Kizibo, sio kwa nataka kwa, yani sijui ataka kakake amuoe. Yani mparangwano waliokopo nao kati yake na Mdoli, nafikiri kila mmoja amefahamu na ameona. Yani hiki kitu bana, yani sijui. Mimi nakushauri usubscribe, like na kufanya alama ya kengele kwa ajili ya updates na uchambuzi ambao unakwenda class. See you until the next time. Ciao.